Kwa muda sasa kanisa la AIPCA katika kaunti ya Embu limekuwa na mgogoro wa uongozi. Mgogoro ambao ulisababisha Askofu Stephen Njogu kuondolewa katika wadhifa wake kwa madai ya kuwa mraibu wa pombe na kuhusika katika ubadhilifu wa rasilimali za kanisa. Katibu mkuu wa kanisa hilo, Mchungaji Patrick Kariuki, alisema kwamba walifuata taratibu inayostahili ya kumwondoa askofu huyo ofisini na kumteua Askofu Peter Muchira.
Kupitia katiba yetu ya kanisa tulipitisha askofu wetu, tukakaa chini na tukaandikia national office watuandikie barua ili tukaweze kukataa askofu ambaye yako kwa ajili ya maadili yake.
Kwa upande wake Askofu Muchira alikariri kuwa mwenendo wa mtangulizi wake ulisababisha kuondolewa kwake ili kanisa hilo kuwa na uongozi unaofaa.
Askofu aliyekuwa alikuwa amejiingia sana katika mambo ya ulevi. Kila mahali alikuwa ni mambo ya ulevi, ni ulevi, publicly ni ulevi, kama ni misa anatoa misa akiwa mlevi. So hii kitu kuona kwamba imeharibu kanisa kabisa kabisa. Kama viongozi wakaona ya kwamba haya mambo hayafai tena, na ndiposa wakaamua ya kwamba nafasi imefika tuweze kuitengeneza kanisa letu na kutoa ile uchafu yote ambayo ilikuwa pale. Mwamko mpya umekuja whereby lazima tu maintain holiness, lazima tu maintain righteousness na accountability of church resources.
Askofu Stephen Njogu aliyeondolewa ofisini alipinga hatua hiyo kwa madai kuwa hakuna askofu mpya aliyeteuliwa na kushikilia msimamo kuwa yeye ndiye kiongozi wa kanisa hilo.
Kuna fununu zilikuwa zinaendelea kusema ya kwamba kuna askofu mwingine ametawazwa. Hakuna askofu mwingine ambaye ametawazwa. Mimi ndiye askofu kutoka 2006 wakati niliachwa na the late Bishop Samuel Ojiro Gichuki. Ni mimi niliachwa na ni mimi niko na hakuna askofu mwingine ametawazwa Embu Diocese AIPCA.
Maneno yake yaliungwa mkono na msaidizi wake akidokeza kwamba hatua hiyo ni ya kupotosha na kuwaomba waumini wa kanisa hilo kumuunga mkono Askofu Stephen Njogu.
Kulingana na ile experience niko nayo, mtu akitawazwa kuwa askofu anapitia mambo mingi sana, na hakuna mtu ambaye anaweza pewa kiti ya askofu kama yeye hajafika kwenye kiwango ya archdeacon.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.